Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman.
Unaangalia Maalim Shabani Online TV. Jicho lako fahari yetu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillahi sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu Maula tabaraka wa taala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sadaqallahu alazim. Wa qala Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, man salla alayya marratan sallallahu alayhi ashara marrat. Ikhwani wa akhwati fillahi, wapenzi wa Maalim Shabani Online TV, wapenzi wafuatiliaji wa vipindi vyetu hivi vyenye kheri na nasi, nimetanguliza kusoma aya miongoni mwa aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo inasema baada billahi minash shaitani rajim, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye mwenyewe Allah yeye mwenyewe, wa malaikatahu, na malaika wake watukufu, yusalluna ala nabi, wao wanamsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhalladhina amanu, na nyinyi mlioamini, sallu alaihi wasallimu taslima, msalieni Mtume Muhammad na mumtakie amani na rahma. Watukufu wa Islam, mwenye kumsalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, angalia, Mungu na mtume wanamsalia mtume, Mungu na malaika wanamsalia mtume, afwan, yani Allah subhanahu wa ta'ala na malaika wake wanamsalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hivi kuna siri gani hapa Allah ametuwekea bainana wa baina Muhammad, yani kati yetu sisi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kuna nini hapo hapo? Allah akatumia harufu ya nida, harufu ya wito, ya enyi enyi enyi, yani Allah anatumia kama kuita, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, sallu. Hii fi'lu amri, sallu, msalieni, yani sio kwamba ni khiari, sallu, msalieni, alaihi wasallimu taslima. Wanasema yani babako anapokuambia mwanangu nenda shule, hii si ombi, hii ni amri, sawa? Au akakwambia bwana, mfano labda tuchukulie ni bosi tajiri, ana biashara zake, ana wafanyakazi wake, alafu wafanyakazi wale akawaambia jamani, kesho wote japo ni likizo, lakini njoeni kazini, naombeni njoeni kazini. Ametumia neno naombeni njoeni kazini, lakini ndio bosi wako. Ile inakuwa sio ombi, inakuwa kama ni amri. Au huko mbali, mfano kama ni baba amwambia mwanawe, mwanangu, mwanangu niletee maji. Hata kama asipotia neno hili, lazima uniletee maji. Lakini baba anapomwambia mtoto wake niletee maji, ina maana hapa hii ni amri. Kwa sababu tu, kwa nini inakuwa ni amri? Kwa sababu anaangaliwa msemaji ni nani. Au mfano kiongozi mathalan wa nchi au wa mkoa au wa wilaya akasema, jamani, siku ya kesho wote fanyeni usafi, bila kutumia neno na waombeni mfanye usafi. Hajatumia neno na waombeni, akasema fanyeni usafi siku ya kesho. Pale ndani yake kunakuwa na amri, japo unaweza kuona wewe huwezi kusema si amesema tufanyeni usafi, ukitaka unafanya, usipotaka hufanyi, kwa sababu hajatumia neno la kusema kwamba lazima mfanye. Kitu cha amri kinaangaliwa msemaji ni nani. Kama msemaji ni mtu ambaye mwenye wadhifa wake, Kiongozi mwenye mamlaka, mwenye cheo, inakuwa hata kama atalisema jambo kwa mazingira ya kawaida, kwa wewe mtu wa chini, kwako ile ni amri. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaamrisha yeye na malaika wanamsalia mtume, alafu akawaamrisha waumini sallu alayhi wasallimu taslima. Kwani kuna siri gani kumsalia mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka Allah aamrishe? Katika hadithi ya mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man salla alayya marratan sallallahu alayhi ashara marrati. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani Online TV, kwamba yani mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yule ambaye mwenye kunisalia mimi mara moja, basi Mwenyezi Mungu mtu huyu anamrehemu mara 10. Ina maana ukisema Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad mara moja, basi Mungu wewe anakutakia rahma, Allah mwenyewe wewe ndo anakutakia rahma mara 10. Je, ukimsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 1000, rahma ya Mwenyezi Mungu itakushukia mara ngapi? Zaidi ya mabilioni ya rahma ya Mwenyezi Mungu yatakushukia. Lakini leo tumekuwa wavivu, tumekuwa mijivivu. Kama mtu hiyo salatu ala nabi haikufanya katika sala ile salatu ala nabi Allahumma salli Muhammad kama sallaita ala Ibrahim haikusomwa ile, mtu yawezekana kapita kutwa mzima pasina kumsalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Sasa ndugu yangu mtazamaji, katika swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallama fihi ibra, kuna mazingatio makubwa. Moja, mtu anaweza kusema mwenye kumsalia Mtume sallama maratan sallallahu alaihi, Allah anamrehemu, anamsalia mara 10. Kwa tafsiri ya Kiswahili nzuri, yule mwenye kumtakia rehema Mtume, mwenye kumsalia Mtume sallama, Allah subhanahu wa ta'ala anamuonea huruma huyu mtu, huruma ya Allah itamzunguka mara 10 fi dunia wal akhirah. Allah atakuonea huruma duniani na akhira. Je, swali basita, swali dogo tu, chenye kuonewa huruma huwa kinapata tabu? Lazima kinanyenyekewa na kitapata raha mustarehe. Sasa wasia wangu ndugu yangu mtazamaji, ikthiru salatu ala nabi, kithirisheni sana kumsalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kidhaifu dhaifu, asubuhi msalie mara 1000 na jioni pia msalie Mtume sallallahu alaihi wasallam mara 1000. Wallahi mambo yako utakuta shay'an fa shay'an fa shay'an, kidogo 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 utakuta majambo yako yanatatuka. Ndugu yangu mtazamaji, usiwache kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali. Kikubwa zaidi nilikuwa nataka niwakumbushe, salatu ala nabi ni muhimu sana kuliko unavyojua wewe. Mtume ukimsalia mara moja, Allah anakurehemu mara 10. Ndugu yangu mtazamaji, usiache kumsalia Mtume Muhammad katika kipandwa chako, katika ukiwa mtaani kwako, nyumbani kwako, kazini kwako, shambani kwako, gengeni kwako. Ikthiru salatu ala nabi. Salatu ala nabi ina baraka, inafungua mambo mengi. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani, hatuna la ziada. Tunasema wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.
Allahumma arhamna bilquran waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah.